Ek moja. Nilikuwa mwanafunzi wa chuo nilipokutana naye kwa mara ya kwanza. Kijana mzuri, mtanashati na mwenye pesa zake. Mahusiano yetu yalianza kwa namna isiyotarajiwa. Alikuwa amemleta rafiki yake chuoni na wakati narudi nyumbani, gari lake likasimama mbele yangu. Alitaka kunifahamu. Mwanzo sikutaka kumpa nafasi. Nilihisi ni mmoja wa wale vijana wenye fedha ambao huona kila kitu kinapatikana kwa urahisi. Lakini hakukata tamaa. Alionyesha heshima, upole na kujali kwangu kwa namna ambayo ilinifanya nianze kubadili mtazamo. Kadiri siku zilivyopita, urafiki ukachipuka. Alinifanya nijisikie salama, mwenye thamani na hatimaye moyo wangu ukakubali. Tulianza mahusiano rasmi. Tulitoka mara kadhaa kwenda kufanya manunuzi ya nguo, chakula na kila kitu nilichokipenda. Alinifanyia kila kitu kwa upendo na ukarimu, kiasi kwamba nilihisi dunia yangu imejaa furaha isiyo na kikomo. Hatimaye nikapata ujauzito. Sikujua atachukua vipi habari hiyo, lakini hakukataa. Badala yake alifurahi kupita maelezo. Alitaka kuniona kila muda, akinisikiliza kwa makini na kushika tumbo langu kila alipoweza, akitamani kusikia mtoto wetu akicheza. Kwa mapenzi yake makubwa, alisisitiza niache chuo ili nitulie nyumbani, na kwa sababu nilimpenda, sikuona tatizo. Niliishi kwake kwa furaha na amani, nikiwa na uhakika kwamba nilikuwa nimepata mwanaume sahihi maishani mwangu. Baada ya muda nilijifungua mtoto wa kike. Alifurahia sana na kwa furaha zake aliniomba nimpeleke kwao ili akalipe mahari. Sikusita hata kidogo, maana nilimpenda na jinsi alivyokuwa akinionyesha mapenzi sikuhisi kama kuna tatizo lolote. Tulifika kwa wazazi wangu na kwa unyenyekevu akaomba msamaha kwa kukatisha masomo yangu. Wazazi wangu hawakupinga, hasa kwa kuwa walikuwa wakiona jinsi alivyotujali na kuhakikisha hatukosi chochote kifedha. Hatimaye tulifunga ndoa nami nikawa mke wa Jackson. Tuliishi kwa furaha na amani kwa miaka kadhaa, lakini kila kitu kilianza kubadilika mtoto wetu alipofikisha miaka 5. Jackson alianza kuwa mtu mwingine. Alirudi nyumbani usiku sana na kila nilipomhoji aliniangalia kwa dharau, kunikaripia na hata kunipiga. Maneno yake yalikuwa makali, yakinikata moyoni kama kisu. Niliumia sana lakini sikuweza kuondoka. Mtoto wangu alimpenda sana baba yake na nilihisi ningemuumiza zaidi nikimchukua na kuondoka. Lakini nilikuwa sijajua kuwa giza lililokuwa limeanza kutanda lilikuwa na mwisho wa kutisha.